Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Habari, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Katundu.
Au unatokea wapi?
Natokea hapa Temeke.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Simba Sport Club.
La.
Mnaenda kucheza na Power Dynamo, lakini kupitia Simba Day mlicheza nao na mkaona mapungufu yake, lakini pia hatuwezi kujua chochote kinaweza kutokea. Kupitia mechi ya tarehe 16 unaona ushindi?
Ushindi upo. Ushindi upo. Mchezo dakika 90, lakini uhakika wa ushindi upo kwa Simba.
Kwa nini unasema ushindi upo?
Kwa sababu najiamini.
Kujiamini na kufunga ni vitu tofauti.
Ni sawa kwa sababu kwanza kikosi nilichokuwa nacho ni kizuri na kina uzoefu wa uchezaji. Kuna watu wa mule wameshacheza, kuna wachezaji wengi tu wameshacheza mechi za kimataifa, michezo tofauti tofauti, washaonana. Kwa hiyo washajua kwamba nani mwenye mapungufu kwenye timu ile, nani ambaye alikuwa hana mapungufu, tumcheze vipi ili mradi tupate ushindi.
Sawa. Kupitia mfumo ambao Robertinho amekuwa akiutumia, unahisi unaweza mkatoka na magoli mangapi? Yaani ushindi wa magoli mangapi?
Kwa kiwastani kwa magoli sisi tunahitaji ushindi. Hata tukishinda goli letu moja najua sisi tushashinda, lakini uhakika wa kushinda goli mbili tatu zipo.
Goli moja kweli linatosha, maana watani wenu wanasema wao watakuwa wanapiga 5-5.
Hayo mambo ya tano tano, hata sisi kuna watu tushapiga hata wiki, tushawapiga tatu, tushawapiga. Kwa hiyo mambo ya wiki yani wao wanaongelea tu, lakini watu sisi tushawapiga wiki tofauti na hizo tano zao.
Kwa hiyo wiki kwenu ilishakuwa hata kawaida. Sasa hivi hata wenyewe wakisema wiki nyie si lolote.
Si wiki si kwetu kawaida, hata wao wiki wanaweza wakachukua kwetu.
Sawa. Kupitia katika yote ambayo mwalimu amekuwa akiyaelekeza, unaona mechi itakuwa leo mechi aina gani? Wachezaji watakuwa wame cool down kwa sababu waliwahi kucheza na Power Dynamo, au ni mechi ambayo itakuwa ni wachezaji wamepanic zaidi?
Kawaida kwa wachezaji kwa leo sisi tunaona mechi yetu ya kawaida tu.
Kwa nini ya kawaida?
Kwa sababu kwanza tuna uzoefu wa michezo ile na kwanza tushacheza nayo, tushajua madhaifu yao yako wapi.
Lakini pia kumbuka na wenyewe walicheza na wenyewe wanajua madhaifu yenu.
Ni kweli, lakini unajua kwamba sisi tuna uhakika sio wa kushinda upo.
Unatamani Robertinho aingie na mfumo wa
Mfumo wetu ule ule tu.
upi?
Ule ule tunaocheza nao.
Kwamba ndo mna uhakika kwamba mtafunga.
Upo ushindi wa kawaida.
Leo aende akalinde zaidi kwa sababu anahitaji ushindi au anahitaji sare, au aende akafunge akashambulie zaidi?
Leo sisi kusema kwa sare hakuna, ila sisi tunahesabu leo kwetu sio ushindi tu.
Kwa aingie na mfumo pia wa kushambulia zaidi kuliko kulinda.
Ya.
Inaweza ikaleta matokeo mazuri.
Sana kabisa. Matokeo yatakuwepo mazuri na uhakika wa ushindi utakuwepo.
Sawa, lakini pia Boko tukimwangalia ni mchezaji ambaye amecheza mechi kama hizi nyingi, lakini anaonekana bado ana mapungufu mbalimbali. Wewe unatamani kwa siku hii kuelekea katika mechi ya tarehe 16 mwalimu ampe nafasi au amweke benchi?
Kwa kweli hapo mwalimu yeye mwenyewe ana madhaifu yake, atajua kwamba huyu ni mweke kwa kipindi gani au ni mweke kwa dakika gani, atacheza na ushindi utapatikana.
Wewe unatamani acheze au asicheze?
Acheze. Boko acheze, wapo kuna nafasi watu nao watacheza vile vile, lakini mwalimu naye tunamwangalia mfumo wake ukoje.
Sawa, Moses Phiri unatamani aingie kikosi cha kwanza au aanzie cha pili?
Moses Phiri kwamba aingie kipindi cha kwanza.
Kwa nini unampa katika nani kikosi cha kwanza?
Hiyo inampa asilimia 85 kwa Phiri.
Lakini katika mechi ya mwisho alionekana ni mtu ambaye alikuwa amepaniki zaidi. Alikuwa ukiangalia hata katika mechi ambayo alikuwa anacheza na Dodoma Jiji, nafasi nyingi ambazo alikuwa anazikosa kwa sababu ya kupaniki, kwa sababu alikuwa muda mrefu hajaingia uwanjani. Leo unahisi anaweza akawa yuko sawa na akafunga magoli mengi zaidi?
Kwa sababu kama hapa tulikuwa tuna mchezo tu, kwa sababu tunasema hapa nyumbani na hii ligi kuu, lakini huko atakuwa makini zaidi kwa sababu ule mchezo wa kimataifa.
Sawa, inaonekana Yanga wamejipanga zaidi kuliko nyie, na ndio maana hata ukiangalia katika mashabiki wao wameenda na mabasi mengi kuliko nyie, ikimaanisha kwamba mashabiki pia watakuwa wengi kuliko nyie Simba mashabiki wenu. Inaweza ikawa sababu ya nyie kutofanya vizuri zaidi ya Yanga.
Sisi hata kama tutakuwa na washabiki wawili sio ushindi kwetu upo. Kwa hiyo yani washabiki silete kigezo kwamba kusema ndo mchezaji kwamba atacheza. Washabiki sio wachezaji. Yaani wachezaji ndio tunaamini wa kupata ushindi.
Unaitwa nani rafiki yangu?
Saidi.
We ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Yanga mnaenda kuivaa Al Merrikh, mnatoboa?
Inshallah tunatoboa.
Hiyo nguvu ya kusema kwamba inshallah mnatoboa unaipata wapi?
Tumejipanga, tunajiamini na kikosi kipo vizuri.
Sawa, lakini pia unaona kwa sababu Al Merrikh wana historia ya kushinda, yani kwamba mechi zao nyingi huwa wanashinda hasa katika mechi kama hizi. Wewe kama Yanga unaona itakuwa ni mechi ya aina gani?
Itakuwa mechi ngumu kidogo kwa sababu tunajiamini na kikosi kipo vizuri, tutatoboa.
Mtatoboa japokuwa mechi itakuwa ngumu.
Yeah.
Mwamnyeto mnamkosa katika mechi hiyo, inaweza ikawa sababu ya nyie kupata changamoto kidogo.
Haiwezi kuwa sababu, sababu Yanga kikosi chote kipo vizuri.
Kikosi chote kiko vizuri. Badala
Akiondoka mmoja anakuwa vizuri na aliobaki wapo vizuri.
ukimtoa Mwamnyeto unahisi nani ambaye anaweza akachukua nafasi nzuri zaidi?
Yoyote atakayewekwa na fiti, bora aitwe Yanga tu.
Wewe sasa, wewe kama shabiki wa Yanga unaijua klabu yako ilivyokuwa vizuri, lakini kikosi chako unakijua. Unaweza ukamshauri mwalimu amweke nani badala ya Mnyeto?
Ushauri wangu unaweza kuwa tayari ushatanguliwa na mawazo, yeye ashajua kumweka kwamba atafiti badala ya Mwamnyeto.
Sasa si ndo sasa hivi kupitia JR Mtita TV anaweza akakusikia.
Hata wewe unajua kwamba anakaa nani badala yake.
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza.
Mimi sijui. Nikimuona ndo nitajua kwamba huyu.
Sawa, lakini pia tukiangalia mfumo ambao Gamondi amekuwa akiutumia wa kuweka kila mchezaji kwamba aende akafunge kupitia Al Merrikh na mfumo wao ambao wanacheza, unaona wanaweza ule mfumo wao ukawasababishia au ukawaongezea nafasi yao kushinda magoli mengi zaidi.
Sidhani inaweza ikawa hivyo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.